Ni majonzi na simanzi katika mtaa huu wa Majengo Mapya, kata ya Lukobe, manispaa ya Morogoro, baada ya mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Hashim Juma mwenye umri wa miaka 43 kufa maji wakati akijaribu kuvuka mto uliokuwa umejaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani hapa. Tumezungumza na mashuhuda wa tukio hilo na hapa wanasimulia.
Kwa majina mimi naitwa Mwime Selemani Magatila. Mvua jana ilikuwa kubwa sana na ilikuwa ya hatari mno. Ilikuwa na upepo mkubwa sana afu na mvua ni kubwa sana. Ilinyesha karibuni masaa kadhaa.
Na kilichotokea baada ya mvua?
Baada ya mvua kilichotokea, mfano kama barabarani kule kote, vibanda vya barabarani, magenge yote yalipotea na maji, na mfano hai kama ndugu yetu hapa amepoteza maisha. Nyumba yake hiyo hapo tu jirani, na maana kwamba ameshindwa kutoka kule kuvuka kuingia kwenye nyumba yake, maji yamemzidi, amepoteza maisha. Kwa sababu chanzo kiko kule SGR kule, chanzo kiko kule. Kwa hiyo sasa jinsi gani walivyotengeneza kule, mimi si mtaalamu wa kule, siwezi kuzungumzia sana jinsi kwa sababu mara ya kwanza au miaka ya nyuma maji yalikuwa yanapita, lakini ndani ya kupita hayo maji yalikuwa yanapita kiustaarabu tunasema, japo kwamba majanga huwaga hayana ustaarabu, lakini yalikuwa yanaelekea sehemu baada ya sehemu. Lakini baada ya kufanya matengenezo, kweli ile ni faida ya kwetu sisi. Ile ni faida ya kwetu sisi, reli ni ya kwetu sisi, maendeleo ni ya kwetu sisi, wewe mwana Mtanzania. Lakini ule mtazamo ambayo kuelekezea huku maji, basi ile ajali kubwa sana umetuelekezea sisi huku. Tunaomba kilio chetu kisikilike.
Kwa majina naitwa Kasim Ahmed Mng'ande, ni mwenyekiti wa mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Lukobe.
Ndio. Sawa.
Nilipokea taarifa kwa wananchi ambao asubuhi kwamba kuna mtu yuko pembezoni, na baada ya kuja kuona pamoja na wananchi kaonekana kwamba amesombwa na maji. Kwa hiyo baada ya hapo nikatoa taarifa kwa viongozi. Kwa hiyo hivi sasa tupo kwa ajili ya kusubiri utaratibu namna utakavyoendelea.
Labda marehemu umemtambua ni mkazi wa maeneo haya?
Baada ya kuhojiana na baadhi ya wananchi, ikaonekana kwamba kuna ndugu ambao wanamtambua. Kwa sasa ninaomba sana wananchi wajihadhari, hasa pale mvua zinapoanza kunyesha, basi wajitahidi hata kama wapo kwenye maeneo ya makazi kazini kwao, basi waweze kuwahi, maana eneo hili barabara ya kutoka kwa bwana Pachambo wanaita Mayanga Road, mara nyingi sana huwa inakuwa na maji mengi, na sio mara ya kwanza. Maji mengi yanapita, yanaleta athari kwa wananchi kwa kweli. Lakini pia kwenye mtaa wangu pia liko korongo lingine upande wa pili, nako pia kuna maji mengi huwa yanapita. Hata jana yamepita maji mengi sana kwenye eneo la shule ya Juhudi. Kulingana na hali ilivyo, serikali ina imani kwamba haiwezi kushindwa kwa jambo lolote, kwa maana kuna maeneo mengine ambayo yanakuwa ni korofi, lakini bado walipata msaada. Kwa hiyo naomba tu serikali tuone kuhakikisha kwamba kwenye eneo la kata yetu ya Lukobe yako maeneo ambayo ni korofi yanayotiririsha maji mengi, mengine yamezalishwa na SGR, lakini kuna maji ambayo pia ni yale ya asili.
Katika tukio lingine, mtu mmoja ambaye hajafahamika jina lake, mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 35 hadi 40, amekutwa amefariki ndani ya dimbwi la maji katika mtaa wa Mambi, kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro.
Mimi ni mkulima mdogo mdogo hapa, nilikuwa namwagilia tu mazao yangu mboga. Kuna muda sasa nikataka kwenda kuhamisha mashine ili nihamishie sehemu nyingine, ndio nikaona kama nini kinaelea kwenye maji, nikajua labda nikaona kama kitu cha, nikajua kama ni mifuko ile ya nini haramu ile ya nini ile mifuko fulani wanayobebea mizigo. Kuangalia vizuri pale sijaelewa elewa pale, yani nikasogea vizuri tena ndo nikaona ni mtu. Mimi niona tu kichwa cha mtu ndo kama mtu kalala kifudifudi, ila sijaona sura yake wala sijamjua jina lake. Na ikabidi nipige simu kwa mwenyekiti ndo akaja.
Kwa majina naitwa Nasma, mkazi wa Mzambarauni. Nasma Stanley, mkazi wa Mzambarauni. Kwa tukio lililotokea leo tuliona hii ishakuwa ni imejirudia, sio mara moja, sio mara mbili. Ilitokea kama miaka miwili nyuma, mtu tena alitupa kwenye mfereji mkubwa kando na hapa hapa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie serikali.
Tukio nikalisikia, nimefika, nimeshuhudia, nimeamua kukaa pembeni na watu kama hivi wameshuhudia. Haki unapokimbilia huenda ndugu yako, ndio maana wananchi wao wanawahi maeneo kama haya. Swala la kero kama mnavyoona msitu, hata sisi wenyewe saa 1 tu nitakiwa tuondoke. Maana huo msitu watu wanapika humo, wanalala humo, hata saizi wamo. Kwa hiyo ni kero, tungeiomba serikali isafishe haya maeneo, na matukio yanatokea mara kwa mara, na shahidi hata mwenyekiti huyo mara kwa mara anahusika kidogo. Basi tukishaona inabidi tumpigie yeye, anaita wahusika wanachukua. Kwa kweli tunaomba msaada, msitu huo hapo.
Kwa majina anaitwa Hamadi Salum Kinyali, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mambe, kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro. Nilipigiwa simu majira kama ya saa 10 ilikuwa kasoro kwamba bwana kuna maiti inaonekana huko. Nilifika eneo la tukio, kweli tumeiona maiti ikiwa kwenye maji, ni ya kiume ambayo ilivaa t-shirt nyekundu, lakini baada ya kutolewa kwenye maji tuligundua mkono wake wa kulia ana tattoo ya scorpion, ni nge. Lakini pia alikuwa amevaa jinsi nyeusi na viatu rangi kama ya kaki. Lakini kwa wananchi waliokuwepo hapa pamoja na mimi mwenyewe hatukuweza kumgundua ni nani. Hiyo ndio hali ambayo iliyotokea kwa sasa. Kama miaka mitatu nyuma ama miwili, kuna tukio kama hili kweli liliwahi kutokea kwa hapo mbele, tuliwahi kuikuta maiti hapo, lakini ilitambulika. Ni kijana wa ng'ambo hapo kuvuka barabara, tuliitambua. Hili swala wanaozungumza wananchi ni kweli, haya maeneo ni hatarishi, na sisi kama serikali ya mtaa tulichukua hatua na ndio tuko kwenye utekelezaji kwa maeneo haya, kwa sababu wenye viwanja vyao wengi hatuwafahamu. Kwa hiyo tunachukua hatua ya kuona kila sehemu yenye chaka kuwagawia watu wengine ili waweze kufanya usafi, kulima vilimo vya muda mfupi, wasipande mazao ya kudumu, kwa sababu ni maeneo ya watu na yana hati miliki ya hao watu. Lakini uhatarishi mwingine ni huu uliokuwa mbele yetu hapo, ni makaburi. Niwaombe sana wale ambao tuna ndugu zetu tumewahifadhi hapo, tujitahidi kuja kusafisha ili pawe peupe. Lakini pia tulishatoa taarifa kwenye jeshi la polisi. Hata juzi polisi ilikuja kufanya patrol hapa, walifanikiwa kuwakamata watu watatu wakaondoka nao. Lakini niliombe tu jeshi la polisi ikiwezekana waongeze nguvu eneo hilo, ili kuja mara kwa mara kuweza kuwabaini na kuwafukuza hao wahalifu ambao wanakaa kwenye kichaka.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi mkoani Morogoro, inathibitisha kutokea kwa matukio hayo, huku chanzo kikitajwa kuwa ni mvua zinazoendelea kunyesha mkoani hapa, ambapo jeshi hilo limewataka wananchi kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.